Kundi gani?
Yule nilichokuambia yule mama yule.
Eh.
Ulifanikiwa mange ukaenda pale.
Eh.
Wazee wanasubiri ruzu hao wanaanza kuwatupia na maganda.
Eh. Watupia wewe. Si upasue.
Kuwatupia na maganda unawachosha.
Iwachoshe.
Unawachosha.
Unajua mtu akikwambia akili zako kama kuku,
Sasa bora kukubata.
pigana naye kabisa. Ah, sasa si bata bora bata yeye haja siku moja moja tu.
Bata ndo
Huyo kuku huyo unamfukuza sasa hivi hata sekunde 10 hazijafika karudi. Yaani hapo naambia sana hesabu sekunde 10 kama atanani kama hajarudi. Maana ananenepa. Bata ushaikula?
Ndio, lakini simpendi.
Umeshaikula? Mtamu kweli.
Da.
Kweli nakwambia.
Kuku ni mtamu sana katika nyama zote. Kuku na ng'ombe na mbuzi.
Mbuzi.
Yaani vifaranga vya bata ndio vifaranga vinavyoteseka duniani katika kuliko vifaranga vyovyote vile.
Kwa nini?
Vinatelekezwaga. Vifaranga vya bata. Ah.
Babe, kalimeza hivyo? Ah, kalitema.
Sababu ni jogoo au?
Hapa sasa ndo nampata picha mama yangu. Alinipa galani, anambia muangalie macho yako. Unaangalia kama kuku, afu muangalie kuku anavyoangalia. Kuku sasa macho yako pembeni anaangalia hivi. Ah, mama leo inabidi nimpigie simu. Mwambie mama uliniua kweli wakati huo.
Kwamba anakwambia mbona upatikani, kama kupigia simu upatikani.
Angalia macho yake.
Kumbe hajakupigia miaka mingi lakini
Hajakupigia hapo. Hapo hajakupigia na kule mbona upatikani hivyo, alikuwa anataka aongee na wewe. Kazee.
Ndio maana umri ushakimbia.
Kazee kama umri mkubwa kabisa.
Alafu hajapata mjukuu wako hata mmoja. Si hasara hiyo mwanangu.
Nasema na wajukuu kama 50.
Wa kwako sasa.
Ah, kwangu mimi bado.
Kwa yaani kwa mfano mimi hapa, mimi ndo wa kwanza kwetu kwa mwanaume. Kwa hiyo vyote vile lazima mama apate wa kwangu. Sasa ndo lini haijulikani. Da.
Wewe wa kwanza?
Kwa wanaume.
Wanaume.
Sasa watoto wa kike soga sio wajukuu wala nyumbani. Wale wanaenda
Watoto wa kike sio wa nyumbani. Yaani wao wewe ndo unarudisha nyumbani.
wale wanaenda kule. Yaani wale wahesabiwi. Sisi kwa dini yetu